Mambo vipi? Hii ni Sota Mamlaka kutokea Moli Online TV and today ndani ya M Updates bwana, tuko na issue kubwa hapa, namzungumzia Abigail Chams. Yes, Abigail Chams bwana ameweza kutuwakilisha Tanzania kinoma noma kwenye show kubwa ambazo zilifanyika nchini Kenya. Yes, show ambazo zinajulikana kama Forward Le Concept. Bwana, katika show hii kubwa zaidi ambalo ameweza kulifanya Abigail Chams, yes, ni mdada anayekuja kwa kasi, kwanza anafanya vizuri kinoma noma, na katika show hii ameweza kuperform na msanii mkubwa Goto Music Africa, msanii kutokea Senegal. Yes, huyu anaitwa Youssou. Bwana ni msanii mkubwa kinoma noma nchini Senegal. Yes, aliweza kufanya show na Abigail Chams. Ukizingatia Abigail Chams ni msanii ambaye anakuja kwa kasi kinoma noma kwenye industry ya Bongo Flava, na ni msanii ambaye nikimtazama kwa upande wangu na maono yangu naweza kuona kwamba kwenye hizi tuzo kubwa za Grammy, basi msanii ambaye namuona anaweza kutuletea Grammy nchini Tanzania tukajivunia naye, basi ni Abigail Chams, msanii ambaye tunahitaji tumtunze kinoma noma. Basi Abigail Chams alifanya show kubwa, show ambayo iliyovutia watu wengi, na hata mwisho wa show tunamwona rais wa Ufaransa aliweza kumshika mkono na kuongea naye mawili matatu. Basi kwenye show hiyo Abigail aliweza kuwa kinoma noma. Kumbuka alishare stage na msanii mkubwa Afrika, sio kitu kidogo kupata nafasi ya kushare stage na msanii mkubwa barani Afrika ambaye ni GOAT. Basi Abigail Chams aliweza kuwa kinoma noma, lakini katika show hizo kulikuwa na wasanii wengi wakubwa. Yes, hapo namzungumzia Yemi Alade, Fally Ipupa, Bin Savala, pia alikuwepo Jose Chameleone pamoja na Nandy na wasanii wengi pamoja na Abigail ambaye aliua kinoma noma. Basi hii ni M Update kutokea hapa Moli Online TV. Cha muhimu sasa usisahau kusubscribe, kulike na comment.